Songo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na ngai.
Halo, habari yako Kimani? Uko salama? Naona tu ni kukula tu nakula. Hiyo ni mzuri. Sasa huwezi niitia hata Christmas. Hata Christmas kidogo, hata kama ni chai unibaie, hata kama ni chai ya bau. Unakuwa mchoyo na stima unaona nimewawekea. Nilikuwa nazurura hivyo, nikasema nikusalimie. Juu kuna watu hawajalipa, kuna watu nimefukuza pale watu kama 12. Nikasema waende. Juu hakuna kitu wana hawalipi nyumba, kazi ni kuniambia next month, next month, next month. Kwani haiishi?
Sasa vile tutafanya, mimi unajua ni shughuli tu nafanya, alafu unajua pesa yako lazima nitakulipa. Mimi sina shida.
Make sure tusisubuane. Tusijaribu kusubua. Nataka by tarehe 10 juu ndio deadline. Umake sure umefanya nini?
Nimelipa.
Umelipa keja. Sawa sawa.
Okay.
Sasa kila kitu mambo ikue iko level.
Mzuri.
Juu unajua Kimani wangu ako shule. Ako university.
Ulikuwa unaniambia Kabarak.
Lazima ni make sure nimemlipia. Sitaki akae huku juu ataanza kuvuta bangi. Sawa sawa.
Haina shida. Mimi pesa yako mimi.
Na msichana yangu pia anataka kwanza aingie shule.
Asi unaona hata tuko mbali, si unaona hata sasa na wewe landlord hadi wewe unakuaga aje?
Hujamaliza Hapana.
Unakuja aje tarehe 2 kuja? Na unakuja tarehe 2, sinajua inalipako tarehe 5.
Hapana.
Sasa unakuja saa hii unanialert na ninajua.
Unajua
Unaniambia nini sasa?
hapana, unajua kuna venye tunasubuanaga hivi, unanidanganya, unanidanganya.
Lakini hii mwezi hatutasubuana. Mimi ndiye nimekwambia.
Tusisubuane tena. Mambo ya kulipa nyumba tarehe 20 iishe.
Haina shida. Alafu na hiyo na wewe hiyo tabia ya kushindana tunaoga oga hapa na unajikaribisha.
Hiyo kitu ikwame.
Sasa nani amekwambia uingie hadi hapa?
Hapana.
Uitikishe hata wewe unakuwa na mchezo. Nani analipaga hii nyumba?
Ni wewe, sikatai.
Sika, lakini najua nyumba ni zako. Nani analipaga hii nyumba?
Sikatai ni yako, lakini at the same time ni yangu.
Ni mimi, si ndio? Kwa nini unajikaribisha?
Tukikosa kulipa, mimi lazima niingie
Si nimekwambia pesa yako nitakupatia.
niangalie kama umebomoa ceiling, kama umedukaduka huko mashimo.
Kila kitu iko sawa.
Hiyo ni mzuri.
Wewe ujue tu mimi pesa yako nitakupatia.
Haya, sawa sawa. Wacha niendaende nikiangalia haya maji.
Zunguka na huko. Na next time usikuja kuingililia hapo.
Sawa sawa.
Nani anakuambia ukuje hadi hapa?
Haina hata sitawahi ingia tena. Nitaingia wiki zangu.
Wewe unangoja tu pesa yako kwa simu.
Haya, sawa sawa.
Wacha kushinda ukinisumbua hapa.
Haina shida, isikuwe shida. Isikuwe shida, isikuwe shida.
Wewe, hiyo tabia uache bana.
Tutakosana na wewe. Unajua unaniona kama matako yako.
Sasa nifunge.
3 days later.
Huko hawezi kaa tena. Wacha sasa ibaki hii nyumba ikiwa empty. Afadhali nilete sasa mtu mwingine. Hatuwezi subuana, hapana. Wacha kwanza niifunge.
Kwani kunaenda aje bro? Kwani kunaenda aje?
Nini unataka hapa? Nini unataka hapa? Mimi siwezi kaanisha na subua tena. Hii lazima niifunge hiyo mambo iishe.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Wacha niweke mtu mwingine.
Kwa nini sisi tulikuwa tumeongea hii maneno?
Maneno gani? Unapeleka, unaanza aje kukaa na pesa zangu miezi 2? Hii ni mwezi ya Januari. Mimi sitaki kukaanisha na subua tena. Nataka mwaka mpya, mambo mapya.
Bana, hiyo pesa yako nitakupatia. Si ni kitu kama wiki moja hivi nitakupatia.
Hapana. Vitu zako ziko huko kwa store. Takupea ufunguo uende ufungue utoe vitu zako. Ni vitu mbili tatu, sio mingi.
Si nilikuitia pombe ukakataa.
Mimi nikunywe pombe mzee, mzee mzima kama mimi. Are you okay?